Ilitolewa kwa kitabu cha Luka 19:41 kuendelea, na unaruka, ukimaliza unaruka unasoma 20 mstari wa 28. Wewe, kuna watu ambaye wanaweza kukufanya ucheke na kuna watu wanaweza kukufanya ulie. Watu aina gani wanaweza kukufanya ucheke? Nakwambia, sijawahi ona mtu akicheka kama mtu mwenye ametembelewa na watoto wake. Moneji wakimletea zawadi, mzee anacheka. Sijawahi ona mtu analia kama watoto wake wamepoteza njia. Yesu Kristo alipofika, alikuwa Injili ya Luka iliandikwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Luka. Kisiru Luka. Luka alikuwa ni daktari. Luka yeye alikuwa mtu wa mataifa. Luka anaandika wiki wa mwisho wa Yesu. Yeye alikuwa akitembea akielekea Yerusalemu. Na alipoona mji wa Yerusalemu, Kirir akalia. Akalia nyoman, akalia kwa sababu ya Yerusalemu. Hata wakati mwingine Mungu akituangalia anaona maisha yetu, na saa zingine kama Yerusalemu analia. Nataka niseme maneno yaliyomfanya Yesu kulia kuhusu Yerusalemu. Na hata mambo haya inaweza fanya yeye aliye kwa maisha yake. Kitu cha kwanza, Yerusalemu haikutambua majira ya kutembelewa na Bwana. Wakati mwingine Mungu analia juu yetu, hatujajua wakati Mungu anatembea. Yesu Kristo alizaliwa. Baada ya kuzaliwa akatenda miujiza, lakini Yerusalemu haikujua imetambuliwa na Bwana. Hata wakati mwingine Chepkapechak, Mungu anaweza lia juu yetu kwa sababu hatujajua yeye anatutembelea. Wakati mwingi ni ya kipekee. Unajua siku hizi nyinyi mlikosa padri miaka 5, lakini siku hizi kila Jumapili padri hapa, na Mungu anatutembelea kupitia kwa neno lake. Wakati mwingine tunakosa kutambua ni wakati ambaye Mungu anatutembelea. Wakati mwingi badala ya kuhesabu baraka kwa watoto, wengine wanalalamika, wanakosa kujua Mungu amewatembelea kupitia kwa watoto. Nataka kusema ya kwamba Mungu atusaidie kila siku, Mungu asilie ndani yetu, tutambue wakati Mungu ametutembelea. Kitu cha pili, Yesu Kristo alilia kwa ajili ya Yerusalemu ni kwa sababu Yerusalemu haikujua amani yake inatoka wapi. Walitarajia ukuta wa Yerusalemu ndio inawapatia amani. Hawakujua Yesu ndiye chemichemi ya amani yako. Hata mpaka sasa Mungu analia kwetu. Wakati mwingi hatujua amani yetu inatoka kwa Mungu. Wengine wanaenda kwa Kapolo, wengine wanaenda kwa pesa wakifikiri watapata amani, au kwa inatoka wapi? Mikalia mikalia mitokalia mkuleunya mikalia mikalia mitokalia mkuleunya. Mungu analia. Yesu akalia Yerusalemu, hawakujua amani yao inatoka wapi. Kitu cha tatu, yeye alilia kwa sababu Yerusalemu haikujua future yake, siku zake za mbele ziko kwa nani. Nataka nikwambie siku zetu za mbele ziko kwa Yesu Kristo. Nataka nikwambie siku zetu za usoni haziko kwa mtu, ziko kwa Yesu Kristo. Nataka nikwambie kuna mtu aliniambia tukienda mbele usijali tena mchungaji. Ukiwa na shida, namba yangu ya simu ndio hii, utanipigia ukitaka harambee. Nikaona siku za mbele ziko sawa. Baada ya kuanguka kura, nikajaribu kumpigia simu. Mpaka leo mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa na hatawahi patikana.
Gogo kai. Kwa sababu our future is in God. Yerusalemu hawakutambua siku zao za usoni iko mbele, na Yesu alitabiri mwaka wa AD 70 Yerusalemu yote ikakuwa destroyed. Hata miili ya watoto ilitapakaa, hata wanyama ndio walikula. Watu hawakujua their future is in God. Mobutu Sese Seko, mfalme wa Zaire, alijenga nyumba ya maajabu nyimbo tengenjini. Hii nyumba ilikuwa ya dhahabu peke yake. Sai ukienda Zaire, hiyo nyumba iliporwa, hakuna chochote. Mobutu hakujua future yake sio power, sio marafiki, future ni kwa Mungu. Jambo la mwisho, Yesu Kristo alilia kwa ajili ya Yerusalemu. Hawakujua hekalu ni ya nini, hawakujua hekalu ni ya maombi, na wakaenda kuuza vitu kwa hekalu. Ukiona pahali ambapo watu wanapigana kwa hekalu, lazima kuna biashara inaendelea. Nimekuwa nikiongea na rafiki yangu Vikas Mwale, naambia ukiona mtu amepigwa pale, mi kuma iko asali, na hata nyuki haiumi mtu penye hakuna asali. Ukiona hiyo nyuki ikuumi, hakuna asali. Hata nasokon saa zingine. Leo nimekaa nikikunywa maziwa nikakuwa nikichekesha Wakristo naambia, hey, kumbe hapa ni pahali mzuri bwana, ndio mtu anapigwa, kumbe maziwa unakunywa hapa. Nataka niwaambie, Yesu Kristo ilibidi atoe watu ambao walifanya biashara kwa kanisa. Kanisa ni pahali pa kuabudu. Kanisa ni pahali pa kujitolea. Kanisa ni pahali pa kufanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki. Jana nilitembea pastolia, nilikosa tu kufika kwa Jackson, lakini si mbali. Wiki moja ikipita, Jumapili ijayo sasa tutaenda kwa Jackson na tuteremke chini Akera, na nina imani tuko hapa kufanya kazi ya Mungu. Mungu wa amani awabariki, tuzidi kufikia wengine. Wazee leo nawapongeza, wameng'ang'ana. Wamama ndio wameregea, lakini saa zingine hii maraka, unajua saa zingine baraka ambayo Mungu anakupatia inaweza kuwa changamoto. Mungu anaweza kukubariki na maragu na ikufanye mwisho ukose kwenda kanisa, na baadaye unapoteza maragu yenyewe yote. Nataka nikwambie, hata kama hizi vitu ziko, wewe ambia Mungu asante, enda kanisa, maliza hiyo kazi na utakuja kupata baraka. Tuko na mtu mmoja alikuwa akisema ikifika Jumapili ndio watu walikuwa wanakuja kwa duka wanafuatana. Saa ya kanisa tu, saa ya kanisa ikikwisha hakuna watu. Yaani akijaribu kuenda kanisa ndio watu wanakuja wanafuatana ya shilingi 5 ngapi. Lakini siku moja akasema inaonekana nimekosa baraka, sijui Jumapili ni wapi. Akaamua kufunga. Alipofunga, aliporudi kufungua baadaye akapata baraka maradufu. Anza na Mungu na baraka zitakuja. Mungu wa amani awabariki. Mambo haya ambayo tumepanga itakuwa hivyo. Tujitayarishe kwa ajili ya